Are boiling pale Tanzania.
Kweli?
Ai, mambo si mazuri Tanzania jamani, vitu vimekuwa tough actually, na nasikia kuna baadhi ya wasanii imebidi wametoroka nchi.
Vitu vimeanza kuwa tough bana. Yeah.
Unajua katika kampeni za CCM kule wasanii wengi sana, actually 90% ya wasanii kutoka taifa la Tanzania walikuwa wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM.
CCM zile. Yeah. Ndio.
Sasa baada ya wale waandamanaji kuvamia yale maduka yao, unajua duka la Billnass lilivamiwa, duka la Billnass la kuuza simu, duka la Juma Jux la kuuza nguo walivamia pia, na saizi nasikia wameanza wana plan kuvamia nyumba za wasanii.
Ilivamiwa. Yeah. Za kuuza nguo. Yeah. Wacha.
Imagine.
Baadaye nilikuwa nasikia video fulani ilikuwa inatembea pale. Jamaa alikuwa anasema twende kwa Mondi, twende kwa Mondi, twende kwa Mondi.
Na unajua kitu kibaya sana ni kwamba nyumba zao zinajulikana.
Ama celebrity hao wanajulikana.
Ma celebrities zinajulikana kama Diamond personally, unajua nimekuwa Mbezi Beach. Diamond anakaa Mbezi Beach kule.
Sasa wewe nawe unapeana location.
Si kila mtu anajua. Unajua Mbezi kubwa, Mbezi unajua Mbezi inaifananisha na nini? Mbezi inaifananisha na kama Nyali. Kwa wale ambao wameenda Mombasani, Mbezi ni kama Nyali, ni sehemu ambayo ni sehemu ya kifahari na iko karibu na ufuo wa bahari.
Nyali eh? Oh. Okay.
So matajiri wale wote kabisa kutoka kule Tanzania wanakaa Mbezi.
Anakaa Mbezi eh?
Sasa pia Diamond ako na nyumba, sijui kama anaishi hiyo nyumba, lakini ako na nyumba Mbezi.
Okay.
Sasa unajua, alafu gossip huwa inaendaga sana tu. Kuna silikana hata saizi unajua tunaweza kuwa tuko hapa, wewe Rio unajifanya watu hawajui unaishi wapi. Kumbe kuna watu wanajua hapa Tadio, wanajua tu ile ndo nyumba ya Main Man Rio, ile ndo nyumba ya DJ Drizzy.
Ndio.
Ile kama nyumba za politicians zinajulikana mpaka wewe unashangaa hao watu wamejuaje.
Kweli.
Mimi nataka kuwasihi tu ndugu zetu kutoka Tanzania, isifike hapo.
Kweli sifike hapo mwisho.
Isifike hapo jamani.
Mwisho wa siku kama mnataka mabadiliko ya kitaifa yawe basi ni ajenda moja, maana mwisho wa siku nyote ni Watanzania.
Isifike hapo. Isifike hapo.
Nyote ni Watanzania na lazima muhakikishe kwamba mmeleta ile amani. Kama ni kutoa sauti, sauti imesikika ndio, lakini isifike pale ambapo mwisho wa siku basi ikaleta maafa, ikaleta purukushani pale na pia loss of life.
Yeah.
Kufikia jana ilikuwa kunaripotiwa, kufikia jana kulikuwa na idadi ya watu 40 hivi walikuwa wamepata majeraha na wengine kuaga. Something that for me naona haipendezi, especially kama vifo vinahusika pale.
I am telling you. Na by the way, unajua sisi we've been there. Sisi tumekuwa pale mwaka wa 2007 and I'm telling you, ndugu zetu kutoka Tanzania, kutoka kwa radio zaidi ya radio, kutoka kwa Maisha Concert Friday, si mahali pazuri kuwa hapo.
Yeah. Ndio.
Kama inawezekana watu wakae chini wazungumze. Mama Samia Suluhu Hassan naye ameingia mitini, hajulikani yako wapi.
Yeah.
Mama Samia Suluhu Hassan, jitokeze, ni wakati wako, wewe ndo rais wa taifa.
Yeah.
Tafuta wale viongozi wa upinzani, tafuta wale ambao unataka kuwatafuta, kaeni chini mutafute suluhisho mwafaka.
Kaa nao chini. Suluhisho.
Kubomoa, unajua siku zote inachukua inakuaga siku moja tu, lakini sasa kujenga tena it takes a lot of time.
Inachukua muda.
So kwa ile unajua sisi sote ni mandugu, na nilishangaa kuna baadhi ya Wakenya jana wamekamatwa kwenye boda ya Namanga, wanang'ang'ana, wanataka kuvuka.
Very true. Yeah. Bado wameng'ang'ana hapo hapo. Sasa walirudishwa, waliambiwa warudi.
What is wrong with you Kenyans?
Ai, Kenyans bwana, kuna vitu zingine. Sawa, tunajua kwamba kuna msisimko fulani, lakini vile Mama Samia alisema bwana, vitu vya watu achana navyo.
Ai, Kenya, nyinyi viumbe,
Kaeni kwenyu. Viumbe vyote.
nyinyi viumbe kutoka Kenya. Kwani watu wanakimbilia job opportunities, nyinyi mnakimbilia kwenda maandamano? What is wrong with you Kenyans?
Imagine nilikuwa naangalia maafisa pale Namanga wako na marungu, anarudisha tu maninio wa Kenya, rudini kwenyu.
Yeah.
Wanang'ang'ana tuache tuingie, rudini kwenyu.
Ai, Kenyans.
Oh, tuache maandamano yataisha, tuache tuanze safari, rudini kwenyu. Please eh.
Please Kenyans.
Kila mtu maintain kwao.
Muko na yenu hapa ya kudeal nayo mengi, ikiwemo ukosefu wa ajira. Kuna kazi mnaweza kutafuta hapa. Wachaneni na taifa la Tanzania, wadeal na yale ambao wanafaa kudeal nayo.
Kweli.
Najua ni majirani zetu tunawapenda, lakini hatuwapendi kiasi hicho cha kwamba tunataka kuvuka kwenda kuwasaidia kuharibu nchi. No, that one hapana, we disagree jamani, we disagree on that.
We disagree on that.
Ni kama students amemzidi mwalimu, bro.
Pale wamemzidi.
Mimi naona kama mwanafunzi.
Wamemzidi. Na ni kama walikuwa na mark, wanajua oh, hii ndio biashara ya mtu fulani, hii ndio biashara ya kitu fulani, huyu ndo ana support, huyu ndo msanii.
Yeah. Ya mtu fulani ya. Yeah, kitu fulani ya. Yes, exactly. Yeah, sure.
Okay, tuna condemn kuharibu biashara za watu.
Yeah. Oh, yes, yani, the truth is not the best thing to do.
Yeah.
Mimi waga nasema kila siku na nakumbuka hata kipindi kuwa na maandamano hapa Kenya, tulikuwa tunazungumza na Nzula, tulikuwa nasema kwamba unaweza ukaandamana lakini isifike mahali ambapo Unaharibu biashara ya mtu, you understand?
Yeah.
Lakini nakumbuka pia, Genius, kuna wakati nilikuuliza hapa kwamba tunaelekea katika uchaguzi wa 2027 kama taifa la Kenya. Nikakuuliza, bro, leo hii ikitokea umepata kazi na serikali, utafanya? Ukaniambia mimi nitafanya.
Nafanya. At the end of the day is
Sijui bro. Yeah.
shida yetu si wanasiasa.
Wanasiasa ya umaskini ya.
Shida yetu ni umaskini na kuishi maisha bora, unaget, and accessibility ya facilities ambazo sisi tunalipia tax.
Yes, exactly. Yeah. Facilities, yeah. Yeah, yes, exactly. Yeah.
At the same time, au unaona wamefanya maandamano ndio wasikizwe.
Yeah. Ndio wasikizwe.
At least pia tulifanya pia sisi tukasikizwa, which bado tujasikizwa 100, lakini tulisikizwa.
Yes, tukasikizwa, yeah. Lakini angalau tulisikizwa, sio? Yeah. Na Genius, nikana najiuliza swali kwa sababu uko kwenye entertainment industry and of course hata mimi niko kwenye hiyo, even though on the other side of it, eh?
Yeah. Yeah.
But kwa muda mrefu tumekuwa tukizungumza, wakati uko kwenye limelight and every day wakati tunasema kwamba lazima kutakuwa na watu ambao wana criticize na at the same time kuna mirengo miwili, kuna ile mirengo inayopinga, inaunga mkono, na hii mirengo yote miwili, bro, kwa mtu ambaye uko kwenye entertainment industry, wewe unawahitaji hao watu wote wawili, si ndio?
Yeah. Wana criticize. Yes. Yeah. Wote wawili, yeah. Yeah.
Now you understand?
Kwangu mimi niko neutral. Yes.
Sijui, sijaelewa. Your honest opinion, bro. Hii tabia ya mtu ambaye anajitokeza anasema mimi naunga pande moja mkono, because ukiangalia kitu ambacho kimefanyikia kina Diamond, akina Billnass, akina Shilole, ukiangalia ni kwamba wananchi, baadhi ya wananchi wa Tanzania wanawaona kama wasaliti, kwamba nyinyi tunapigania haki lakini nyinyi mmetusaliti.
Yeah. Yeah. Yes. Okay. So acha niangalie kama an entertainer. First things first.
Yes, exactly. Yeah.
Wanasema support yetu ndio imefanya nyinyi mkajulikana.
Yeah.
Nyinyi mkakuwa wa star.
Mkajulikana, exactly. Yeah. Yes.
So in short, hamkutusikiza sisi kama mafans ambao tuliwafikisha hapo kama nyinyi mastar, mliamua move on na mdecide.
Yeah. My fans, yeah. Kama mastar, yeah. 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 Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Na kitu inachangia hii sana, niliona sister yake Diamond akiongea, which nikasema sasa hii ndio ilichangia sasa zaidi watu kwa hasira.
Yeah. Yeah. Tena na ukiangalia dadake Diamond, Esma aliongea vibaya kikweli kweli tu, aliongea vibaya kweli, true story, aliongea vibaya.
Yeah. Yeah. Aliongea vibaya sana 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 sana. Na sasa I think hiyo statement yake ndio ilichangia sasa Gen Z kukasirika zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
I think from video yake ndio sasa ilisambaa, wakaona, oh, so you people are ignorant, hamtaki kutusikiza kabisa.
Yeah. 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 Yes.
Unaona hata kuna Nasa alisema ati hiyo 29 maandamano ikifanyika mimi nitatembea kutoka Dar mpaka na Kenya uchi.
Yeah. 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 Mpaka Kenya. Uchi, yes.
Unaget? So unaona wamechukulia, oh, mnaona hatuwezi fanya kitu.
Yes, exactly. Yeah, wacha tufanye.
Wacha tuifanye ndio muone tuko serious.
Yeah, yeah, sure.
Unaget?
Yeah.
So hata mostly nikiangalia mama pia alikuwa anaona hawezi fanya hii noma tu.
Yeah. Haiwezi fanya, yes, haiwezi fanya, yeah.
Until sasa akaona it's too late.
Yeah. It's too late, by the way. Na sijui, Genius.
Yeah.
Hii ya kujitokeza, because you know one of the reason why ukiangalia somebody kama Billnass, na nakumbuka kwamba Billnass alikuwa katika kampeni ya mwisho ya kumtafutia kura Mama Samia.
Yeah. Yes.
Hata ukiangalia alikuwa ameweka pale kwenye Instagram page yake. I don't know. Do you think kwamba it's okay, kwa mfano kama mimi na wewe ambao tuko kwenye limelight, ambao kuna watu ambao wametujenga mpaka tunafika penye tumefika, na hao watu ujue kwamba siku zote, siku zote, Genius, waga wanagawanyika mara mbili.
Okay. Mara mbili, yeah.
Kuna wale ambao kwamba wataunga kitu fulani na kuna watu ambao wao watakuwa na kipinga hicho kitu.
Yeah. Naweza sema hivi, Okumu.
Yeah.
Kila mtu ako na opinion yake. Kila mtu ako na free will ya choose whoever you want to support, whoever you want to vote for, whoever.
Yes. Yeah, choose, yeah. Sure. Yeah.
Kuangalia entertainment ya industry ya Tanzania, mostly it was like kusema tu nikawa wasanii walinunuliwa.
Yeah, that is it, yeah.
Una get? There was no free will.
Yeah. Yeah. Yeah, yani kwa kifupi, Genius.
Kuangalia vile naangalia most artists, hata ukiangalia we were doing it because sasa we don't have an option.
Yeah, yes. Yeah. Yeah. Yeah, sure. Yani tusiposimama na mama atatuona kwamba yeye vitafungwa nini, tutakaziwa.
Tusiposimama na mama vitu zetu zitafungwa, permits, you know, there was a
Yeah. I remember kuna time katika utawala wa hayati Magufuli, unajua kuna time Wasafi Media ambayo wanaimiliki Diamond, kuna wakati ilikuwa imepigwa marufuku kutoenda on air for one week.
yeah. Yes. Yes.
Remember?
Unaona, yeah.
Yani leo kama tuseme kwamba Radio Maisha haipo hewani kwa wiki nzima.
Tushaifungwa nzima juu ya, yes.
You know, it's a very big loss kwa mashabiki na hata kwa kwetu sisi wafanyikazi.
That's billions and billions of money.
Yeah, billions of money.
Yeah. So for me, ukiangalia kiwasanii, wasanii waliamua, you know what, we don't want to fight with the government, you don't want, we don't want easy back and forth restrictions, huwezi tembea kutoka nchi kurudi, unaget, kuna frustration mingi yenye Haitakupiga kivita direct, but it will restrict you kufanya biashara ama kumove tu.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yani isionekane kwamba mimi napinga serikali. Yeah. Yeah. Yeah.
Hata wanaweza sema kufanya tu house arrest ile hauwezi toka tu, yani kukufrustrate, unaelewa?
Yeah. Huwezi move. Yeah, huwezi toka by the way. Yes, sure.
So for me, artists wengi ya Tanzania naona wali decide, you know what, for freedom,
Yeah. Let's toe the line. Let's toe the line.
unaelewa, hakuwa na option.
Na hiyo inamaanisha kwamba kama somebody as big as Diamond ama Harmonize, anaweza kuwa kwamba ana option, then inatupeleka pale pa kusema kwamba there's no freedom.
So, If a presidential candidate can be taken as hostage, because yangu mimi naweza sema hivyo, it was an hostage thing.
Yeah. Yeah.
Na ndio ifike mahali paka yeye mwenyewe akaona wacha nitoke after election.
Yeah. Yes, exactly. Yeah.
So do you imagine?
So wasije wakaniwekelea kwamba I was the reason.
Bas, so imagine if this guy was angekuwa nje na hii maandamano ifanyike.
Yeah. Sasa angewekelewa.
Exactly.
And you know that now by the time kuangalia nasema that was a very calculated move.
Wise sana sana sana, alikuwa anajua kuna kitu itaendelea na kuna kitu itafanyika, so alikuwa anataka wacha election ishe, siku kuwa nje, siku nini ndio pia international.
Yeah? Yani alikuwa ametumia busara sana kwa sababu yeah. Yeah, wache ishe. Yeah. Yeah.
Alafu unaona the same thing, international media imefungiwa pia.
Yeah. Yeah. Yeah, yes, Larry Madowo, kwa sababu yeah.
Na nilikuwa na Larry akisema, akiongea akisema those people are so strict in a way that
Kenyans walikuwa nauliza, unajua Kenyans walikuwa nauliza, na hata sisi na Nzula tulijiuliza juzi hapa ndani ya Maisha Jioni, kwa sababu tulikuwa nasema mara nyingi kukifanyika kitu hapa Kenya, waga tunaona kwamba vyombo vya habari na waandishi wa habari wa kimataifa waga wanajaa, wanafika mpaka mashinani, there's a lot of freedom, eh?
yeah. Watu wanaingia, there's a lot of freedom.
Na watu walikuwa wanauliza kwamba Larry, kukifanyika maandamano waga unakuja day before. What happened? Mbona hatukuoni Tanzania?
Sasa aliexplain yeye mwenyewe kwa social media zake akasema there is a lot, yeye anaweza enda huko kama visitor with a visitor, but you can't go there as a reporter because you have to go to the government, get a permit to report, and you cannot report everything, utapata bado restrictions.
Yeah, yes, yeah. Yeah, kama mgeni tu vile. Yeah. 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 Yeah, to report, yeah. Yeah. Absolutely. Maana nadhani kwamba Larry kwa hali yake ile aungemruhusu.
Yeye aliona, alafu akasema vile hatupendwi sisi wa majirani, taumizwa bure.
Majirani.
So guys, mimi kwa history yote ya maandamano, kama iko mtu ninahurumia, kama iko mtu ninahurumia ni Githinji. Akaye akijua kuna watu lazima waonyeshane ni wanoma kuliko TZ. Akaye akijua kuna watu lazima waonyeshane ni wanoma kuliko Nepal. Aya. Anyway, ukiona cha mwenzako chanyolewa, chako fanya nini? Chako fanya nini? Anyway, one time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na mkae mkijua si ni wanoma. TZ asiwaonyeshe nini? Si ni wanoma. Si ni wanoma. Msiambiwe. Na mtu ajitayarishe.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.